It was really intriguing me kwamba huyu anaweza kuzalisha madume tu.
Na lengo la kuzalisha madume ni kwamba hawa samaki wa tilapia kwa kawaida ukiwaweka au sato, ukiwaweka madume na majike peke yao wanazaliana sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unasikia wakulima wanalia kila siku kwamba samaki wetu hawakui, lakini sio kwamba hawakui, ni kwamba wanazaliana. Kwa hiyo wanakuwa wanacompete kwa ajili ya zile resources ambazo ziko kwenye bwawa. Sasa kuondokana na hilo, basi tunazalisha madume, hao hawatatumia nguvu yoyote kwenda kwenye kufanya kuzaliana. Kwa hiyo utapata samaki kwa asilimia unazozitaka size.
Kwa maana ya samaki wa kula.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo ni moja wapo.
Lakini sasa ukizalisha madume wengi si utakuwa kizazi kinakufa.
Hapana, unakuwa wewe una maintain hawa wazazi, unakuwa nao tu kwenye matenki tofauti au kwenye mapondi kama yale uliyoyaona.
Eh.
Kwa hiyo wewe utakapotaka kuzalisha unarudi kule. Na lengo la kuzalisha madume pia jingine ni kwamba badala ya kutumia homoni, watu wengine wanatumia homoni kuwabadilisha samaki. Sasa watu wengine hawapendi kula samaki ambao wanatumia homoni. Kwa hiyo bora tuzalishe njia ya kawaida ambayo hata kwenye maziwa na mito inatumika.
Inahitaji maarifa makubwa kujua mwana samaki jike na dume.
Ah, ni rahisi sana. Ni rahisi sana.
Profesa.
Naam, labda ungewaona.
Naona lakini wanyama wako hivyo hivyo. Kwa wanyama anapendeza sana dume. Simba, jogoo. Sio uongo. Simba, jogoo. Wewe tazama hivyo. Hata ukichukua wanyama wenye pembe nzuri zaidi ni madume. Ni kwa wanyama. Kwa wanadamu tofauti. Lakini ni kweli kabisa, wewe sasa leo mjifunze hapa kwamba strange kitu ni hicho kwamba kwa wanyama waliumbwa wapendeza sana ni madume. Kwa wanadamu Mwenyezi Mungu amechukua ufundi mwingi wa kutengeneza mwanamke.
Mafunzo ya uvuvi, hata kuwekwa kitengo cha uvuvi waweze kufundishwa wananchi wa Pangani, kwani wananchi wa Pangani leo wanavua lakini hawajui namna ya kuvua, na ambao kuna uvuvi haramu, lakini uvuvi haramu haujui uvuvi haramu ni upi. Kwa hiyo kubwa tulikuwa tunaliomba hilo mheshimiwa, utusaidie na ututengenezee mazingira wanapangani waweze kujikomboa na waweze kukumbuka na waweze kufaidika na hiki chuo.
Chuo hiki tunafurahi sana kwa maana ya kwamba chuo kikuu kiko hapa na watafiti mbalimbali ni kwa faida ya nchi nzima. Lakini hata hivyo basi na hawa wavuvi wadogo wadogo wapatiwe angalau mafunzo ili tutoke kule ambako kunako kuvua uvuvi wa wenyeji wa kienyeji, bali tuende katika uvuvi ambao uliokuwa ni mzuri na wa kisasa.
Wanafunzi wanaweza wakatoka sehemu mbalimbali ambao sio watafiti kama hawa, lakini kama kutakuwa kwenye eneo hili pamejengwa hostel ambazo zinaweza zikawa accommodate au wanafunzi wengine. Lakini si hilo tu, huko tulipotembea kwenye nchi za Asia, kwenye center kama hizi kunatakiwa kuwe wakati watafiti wanaendelea, tafiti sio za kuzalisha tu, lakini vile vile kuna tafiti za chakula. Lakini kwa aina ya uongozi wako pia, mkuu wa chuo, nilikuwa naomba kama kuna uwezekano basi pajengwe hata na kiplanti kidogo cha kuzalisha chakula hapa hapa, kwani ustawi wa chakula, ustawi wa hatchery unategemea kabisa chakula bora. Na umeona pale kwamba kuna watafiti wanaofanya chakula hai, lakini vile vile pia samaki kwa sababu ana mazoea yake baharini, ili tuweze kumzalisha kwa wingi lazima tuwe tuna project ambayo inaweza ikasustain kwenye mfumo mzima wa hiyo chakula.
Na mimi niendelee kushauri nje ya uvuvi, vijana wetu wanaweza kupata mafunzo ya ujasiriamali hapa hapa wakanufaika. Lakini kama ulivyosema, kwa mfano pale kwenye Mauya pale, zamani watu walikuwa wanazalisha ndizi na mkoa mzima, hata huko maeneo ya Kilimanjaro, Arusha, kote huko walikuwa wananufaika na kilimo cha ndizi hapa Pangani. Lakini kwa sababu mbalimbali sasa hivi kilimo kile kimekufa. Pia unajua minazi, kwa tunaongoza hapa Mauya wana minazi mingi, lakini kutokana na vimelea mbalimbali, wadudu, kwa minazi mingi imekufa. Nadhani tulikuwa tunaongoza sana kwenye kuzalisha nazi mkoa wa Tanga. Kwa hiyo ni vizuri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kikaona haja ya kufanya intervention hapa Pangani, ikawa pengine pilot ya kuona jinsi gani tunaweza sasa kurudisha ile hali ambayo ilikuwepo mwanzo.
Na ikawa inatija kwa vijana wetu na wananchi wetu kwa ujumla.
Taasisi iliona umuhimu wa kupanua shughuli hizi kwa kuongeza maeneo ya kufundishia kwa nadharia na kwa vitendo na kuanzisha mashamba darasa. Kutokana na mwelekeo huo, kuanzia mwezi Novemba mwaka 2016, management ya taasisi ikishirikiana kwa karibu sana na uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ilifanya juhudi za dhati kuangalia uwezekano wa kupanua kituo cha Pangani. Katika hatua za awali za mchakato, wadau wote muhimu wakiwemo uongozi wa wilaya ya Pangani, serikali ya kijiji cha Mwembeni na wana kijiji wa Mwembeni walihusishwa. Eneo lenye ukubwa wa hekta 70.3 lililoko katika kijiji cha Mwembeni mkabala na kituo kilipo upande wa pili wa mto lilipatikana kutoka kwa wanakijiji wa kijiji cha Mwembeni ambao walikubali kutoa vipande vyao vya ardhi kwa kulipwa fidia stahiki.
Na niwaahidi kwamba tunafanyia kazi. Tukishakamilisha ukarabati, nafikiri kuanzia mwaka wa fedha ujao mafunzo ya muda mfupi yataanza kutekelezwa. Lakini kabla tujaanza kutekeleza, naomba nimuombe mkurugenzi waangalie kuwa na andiko ambalo litajaribu kuainisha mahitaji halisi ya watu wa hapa Pangani, iwe kama ni kilimo au ni uvuvi, iwe rahisi kuandaa mafunzo ambayo yatakuwa na manufaa kwa wale wote watakuwa wakija kwenye kituo chetu.
Ndivyo mkitaka kuendelea, ndivyo watu wanavyoendelea hivyo. Mkitaka kuendelea lazima muwekeze zaidi kwenye utafiti. Wale wanaofanya ule uzamili alafu wanaozamia. Sasa ndio maana mmeyaona pale kwamba wanazamia, wanakwenda mpaka huko baharini huko, wanakwenda kukuta kimea hiki, wanasema hiki kumbe. Sasa wanakitoa kile, wanakizalisha zalisha, alafu chenyewe kitatengenezwa kipate chakula, waende wakalishe samaki, alafu waweze kukua. Amefanya utafiti mpana, chakula gani na gani na gani bora zaidi. Lakini kazi kubwa amefanya hawa. Nimekuwa mnasikiliza, nilikuwa nasikiliza mie pale. Kwanza uhodari wao wa kutafuta dume la Rufiji la samaki na jike la samaki la ziwa Victoria. Mwanamume wa Kindengereko na mwanamke wa Kisukuma. Kazi kubwa. Mpaka kwanza nikamuuliza, hivi nyinyi wale samaki wakija mnamjuaje huyu mwanamke huyu mwanamume? Akasema unawaona tu. Akasema mwanamume ameumbwa vizuri zaidi kuliko mwanamke. Akasema ndio nikasema bwana, Mwenyezi Mungu ana hiari yake kwamba kwa wanyama ukiona wamependeza sana ujue madume. Maana simba lile dume ndio lina manyoya mengi, jike halina. Nenda kachukue kaangalie kuku nao. Alivyopendeza jogoo, simba alivyopendeza koo. Hiyo ndio maarifa ya Mwenyezi. Sababu kwa nini kafanya hivyo? Hata ukiona tausi anayechanua yule dume, mwingine yule ameikalia kawaida. Lakini kwanza ni kwamba ndio ujue kazi inafanyika kubwa sana. Lakini wamewapandikiza hao na wamepata kitu kipya. Kitu kipya kitakachotupatia samaki aliye bora zaidi ndio kuzamia kwenyewe huko sasa. Maana kwingine huko kwenye elimu hizi za kwanza unaparaza paraza. Alafu baada ya hapo ndio unapiga mbizi kabisa. Ukishapiga mbizi ukiibuka ndio unaibuka na mambo makubwa. Kwa taasisi yetu hii kwanza muielewe hivyo. Ni taasisi ambayo imetengenezwa kwa ajili ya taaluma kubwa ya viumbe wa bahari. Mimi nimewataka sasa watumie taaluma yao kubwa sasa waingie na viumbe wa maji baridi, ambao ndio sasa kupya tunakoelekea nao. Ndio maana Korea Kusini wamepiga hatua kubwa kwa sababu wamewekeza sana kwenye utafiti. Na ningependa na sisi hata kama tutaongeza kingine, lakini taasisi hii ibaki na shabaha yake ile ya msingi kwamba ni kituo kikubwa cha utafiti.